Ni kweli hii ya mabaa kuendelea kuwa wazi hii, Mheshimiwa Jenista, ushauri huo mkauangalie. Baa hata kama itakuwa wazi basi iwe take away, sio mtu afungashe aondoke na bia zake. Sasa nimuite Mheshimiwa Waziri ambaye ni mtoa hoja ili aweze kupitia hoja mbalimbali za waheshimiwa wabunge mliochangia kwa maandishi, kwa kusema, na baada ya hapo ahitimishe hoja yake, na tutafuatiwa na ile session ya maswali maalum ya kisera kama yapo. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Captain George Mkuchika, karibu sana.
Mheshimiwa Spika, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru wabunge wenzangu wote waliochangia. Najua tumepata tatizo tu la muda, lakini mchango wenu watu wote tuliochangia humu ndani ni mchango ulikuwa makini sana. Sisi tunapenda kukosolewa. Mwalimu alisema kujisahihisha, unapojisahihisha unajiimarisha. Kwa hiyo na sisi tumewasikiliza wabunge kwa makini, tuko tayari pale ambapo hatukufanya vizuri kujirekebisha ili tufanye vizuri zaidi. La pili nataka niseme, kwa sababu hoja zimekuwa nyingi na muda umekuwa mfupi, mimi nitagusia tu maeneo machache. Yale ambayo sitagusia yatakuwemo kwenye majibu ya kila mtu aliyotoa hoja yake, itajibiwa na serikali. Swala moja ambalo nataka kulisema, ambalo hata kamati tulishauriwa kwamba katika nchi yetu hii hakuna mtu anayepata shida kupata malipo yake kama mstaafu, kwamba anafanya kazi, anathaminiwa, analipwa kila mwezi, lakini akishastaafu wako watu wanakaa miaka miwili, miaka mitatu, na wengine hata wanafariki kabla hawajalipa mafao yao. Nimeshauriwa na kamati nichukue hatua. Nataka niahidi Mheshimiwa Spika, mbele ya bunge lako tukufu, kwamba wizara yangu itaandaa mkutano maalumu ya watumishi wanaoitwa maafisa utumishi wa serikali nchi mzima, na nilishatoa waraka huko nyuma kwamba masuala ya kufuatilia mafao ya mstaafu si mfuatiliaji sio mstaafu. Kazi ile inatakiwa ifanywe na afisa utumishi pale alipokuwa anafanya kazi, ili mtu asistaafu Bukoba anaambiwa nenda Dodoma, astaafu Lindi, Mtwara, Ruvuma, nenda Dodoma. Na katika mkutano huo nitakaoitisha, pale nitakapokuwa napata malalamiko kwamba mstaafu hajapata, mimi nitashughulika na afisa utumishi aeleze kwa nini hakuandaa mapema taarifa za utumishi. Kinachochelewesha watu wengi ni kukosekana tu taarifa muhimu, hilo tu. Lakini kama wizara, nilitoa mfano mwingine hapa, kwa mfano majeshi yetu, kama huko ndani ya majeshi kuko shwari, mambo kama haya hayapo. Kwa nini uraiani tusiige majeshi ili na watu wetu walipo mapema? Kwa hiyo hilo mwenyekiti, naliahidi hili bunge, si kama nitafanya wakati huo, maana sina uhakika baada ya 2000 na ngapi nitalifanya hii kipande cha miezi iliyofika, nitakutana nao, tutafanya marekebisho hayo ili kazi ya kufuatilia mafao ya watumishi ifanywe na maafisa utumishi, na yule ambaye hatatekeleza wajibu wake wanisikie huko waliko, nitaagana nao vizuri. Mheshimiwa Spika, jambo lingine lililozungumzwa hapa, maombi kwamba TASAF ifike maeneo yote. Nadhani nimeeleza kwenye hotuba yangu na siku ya uzinduzi tumeeleza pale Mwalimu Nyerere International Convention Center kwamba TASAF awamu iliyopita tulifika 30%. Sasa hivi tunafika 100%.
Kwa maana ya wilaya zote, vijiji vyote, shehia zote, kama nilivyosema Tanzania bara, Unguja na Pemba. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, tutafika maeneo yote. Swala la kujenga Tanzania Public Service College Singida, nadhani tulikueleza sisi tumejipanga kujenga Singida, ndio maana tumetafuta kiwanja. Kwa hiyo niwatoe hofu ndugu zangu wa Singida. Sijui nilikuta tu kule imeenea kwamba tunahama Singida kuja Dodoma. Dodoma hapa kuna kila kitu, itakuwepo ofisi ya uratibu na nini na nini, lakini kwa maana ya campus ya Singida mtaendelea kuwepo Singida. Jambo lingine ambalo limeelezwa kwenye kamati na humu ndani wajumbe mmelieleza ni swala la watumishi wa umma kwenda kusoma katika vyuo vya utumishi wa umma. Mheshimiwa Waziri Kivuli pale Mollel anafahamu kwamba zamani huanzi kazi serikalini mpaka umepata induction course, unafundishwa kuijua jinsi serikali inavyofanya kazi. Sasa chuo cha utumishi wa umma kazi yake ni hii, lakini kinachotokea sasa ni kwamba tunaajiri lakini watu hawaendi kusoma chuo cha utumishi wa umma. Tumeshauriwa na kamati, na kwa bahati nzuri sisi tulishazungumza ndani ya wizara, tutaweka utaratibu, wizara itatoa waraka ambao sasa wewe uliopata watumishi wapya hutakuwa na option, hutakuwa na uhiari ya kuwapeleka watumishi wako wapya kusoma au kutokwenda kusoma chuo cha utumishi wa umma. Jambo lingine, ndugu yangu Bobali pale, wastaafu walipo mapema, nadhani nimelielezea. Mheshimiwa Spika, sikuambiwa dakika ngapi, na mimi naogopa kutokuwa na nidhamu.
Muda usiozidi nusu saa, kwa hiyo bado na dakika kama 20 hivi.
Chuo cha utumishi wa umma, swala chuo cha utumishi wa umma Singida, kama tulishalisema, Mheshimiwa Manuel Chemba, nakushukuru. Baadhi ya watumishi wa umma kutokuwa waadilifu, kwa mfano Tabora. Nataka nichukue nafasi hiki kipindi hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi, maelekezo yameshatolewa kwa watumishi wa TAKUKURU. Mbunge aliyopo madarakani, kama mlivyo wote nyie, ruksa kutoa misaada mbalimbali katika jimbo lake. Nataka nirudie, ruksa kutoa, kufanya, kushiriki harambee, anachangia mabati ya shule, mabati ya kanisa, mabati ya msikiti, zahanati. Huyu ndio mbunge aliyopo madarakani. Kwa hiyo humuulizi kwa nini unatoa msaada, ni kwa sababu mimi ni mbunge niliyopo madarakani. Lakini marufuku yule anayefanya mazoezi kwenda kuchukua jimbo, marufuku kuzunguka na kuanza kutoa zawadi, kwa sababu hapo tunakukamata kwa rushwa. Na tena chama ninachotoka mimi kinaitwa CCM. Inapofika wakati wa uchaguzi inatoa ratiba, tarehe fulani kuchukua fomu, tarehe fulani hivi. Wewe unazunguka leo unagawa shilingi mbili mbili, shilingi 3,000 tatu, kabla ya wakati. Tutakushughulikia, tutakushitaki kwa kutoa rushwa. Sasa yaliyotokea Tabora, mimi nataka nimpongeze mkurugenzi mkuu wangu na sisi wastaarabu, magentleman. Kilichotokea ni kwamba mtu aliyetakiwa afuatiliwe siye. Kwa hiyo mtu mmoja akaenda kuwafuatilia viti maalumu waliopo madarakani Tabora. Kwa nini umegawia UWT cherehani? Tena wametoa si kwa mtu mmoja mmoja, wametoa UWT wilaya mzima, UWT si mtu mmoja mmoja. Sasa makosa yale yalifanyika, wale wanaohusika tumewashughulikia hatua, wamekemewa. Lakini kikubwa kabisa nataka nimpongeze mkurugenzi mkuu wangu, Aliwapigia simu wabunge viti maalumu Tabora kuwaomba radhi kwa tukio la kwenda kumfata mtu ambaye hakukusudiwa. That is good governance. Ndio utawala bora huu. Ndio maana tuko hapa. Sasa habari ya watumishi kukaimu tumeisikia, lakini nataka nitoe ufafanuzi hiyo watumishi kukaimu. Jamaa, taratibu zinasema hivi: kama unamtaka huyo ateuliwe kuwa mkuu wa idara, iwe halmashauri, iwe wizarani, iwe wapi, mkaimishe mtu ambaye akipanda cheo ana qualify hapo anapokaimu. Tatizo lililopo, unaenda mahala una mtu mkuu wa ofisi amempenda mtu fulani katika ofisi yake ama kwa utendaji, sasa anamkaimisha bila kujali yule mtu ni junior kiasi gani. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ili umkaimishe mtu kwenye halmashauri, ofisi mbalimbali, unaomba kibali kwetu sisi utumishi. Sasa unakuta kwamba mtu amekaimu miaka 4 hana kibali cha utumishi, hajaombewa kibali, lakini unamkuta kwamba yule mtu yuko very junior, yani yuko mbali mno na pale anapokaimu. Sasa na sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba tunatenda haki. Ukituletea yule mtu wa cheo cha chini sana, tunaanza kuuliza, je, hawa wote waliopo juu yake wote hawafai? Sisi kwenye utawala bora tunayazingatia hayo ili isionekane kama kuna kubebana. Jambo lingine ambalo limezungumzwa hapa, pongezi, sisi tunapokea pongezi za zote ambazo zimetolewa kwa Mheshimiwa Rais, kwa sisi watumishi tunaomsaidia katika wizara. Tunashukuru kwa pongezi mlizotupa, mmetutia moyo, tutaendelea kuchapa kazi. Swala la ulipaji wa madeni kwa watumishi, sema muda tu, takwimu zipo. Tumewalipa watumishi madeni waliokuwa wanatudai na matarajio, na hata Mheshimiwa Rais alisema acheni kuhamisha watu mpaka tutakapomaliza kuwalipa madeni wale watumishi ambao wanatudai. Hilo zoezi linafanyika. Tumepokea ushauri tuimarishe vyombo vya ulinzi na usalama ili viweze kufanya kazi nzuri zaidi, na sisi tunaamini kwamba hayo ndiyo malengo yetu. Ndugu yangu Godbless Lema, mimi nakushukuru. Ndio uzuri wa bunge hili bwana. Ukifanya mambo mazuri unapongezwa bila kujali huyu yuko upande gani. Ndugu yangu Lema tena ametoka. Mimi namshukuru. Amenipongeza kwamba nimekuwa ninakemea kemea watu wanaotumia madaraka vibaya. Mimi nitaendelea kufanya hivyo, na nataka nikuambie wako wengine hawasikii. Wale wachache ambao hawakusikia tumewachukulia hatua kwa mujibu wa taratibu za kazi. Sio lazima kila kitu tangazwe. Wengine wamekemewa, wengine wameondolewa kimya kimya. Kwa hiyo nataka kusema tu kwamba mimi nashukuru kwamba waheshimiwa wabunge hili jambo mmeliona kwamba tunajitahidi kukemea, lakini pia niseme kwamba nilitumia maneno ya Kiswahili siku ile kwamba maji yametulia katika mtungi. Hali ilivyo sasa ya kamata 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 sio kama ilivyokuwa kama huko zamani. Swala la elimu mtandao, Mheshimiwa Bulembo tumesikia, nitalifikisha kwa mtendaji mkuu wa wakala wa mamlaka serikali mtandao. TAKUKURU apewe usafiri tumelisikia. Nataka niseme mwaka jana tulimwomba Mheshimiwa Rais atupe ruksa tuajiri, tufungue ofisi za TAKUKURU wilaya 21 mpya ambazo hazikuwa na ofisi. Mheshimiwa Rais alitukubalia mwaka jana, tumefungua ofisi sasa wilaya zote, tumetoa magari mapya wilaya zote. Tatizo nilionalo sasa la usafiri wa TAKUKURU si wilaya hizi mpya, maana wana magari mapya. Tatizo ni magari, ni zile ofisi za zamani. Zingine zina magari madogo madogo, hata kwenye matope haziwezi kutembea, zingine zimechakaa. Lakini tuna matarajio kwamba mtatuwezesha, mkituwezesha sisi tutatekeleza. TAKUKURU wapeleke Na kushtaki bila kibali cha DPP. Mimi naomba hili niliwaachie wenzangu watu wa sheria. Hilo nataka nikuambieni, kwa dunia mzima hili jambo lina ubishi mkubwa sana. Watu wa nchi za Commonwealth kuna kitu wanaita check and balance. Kwa mfano argument inayotolewa hapa kwetu check and balance kwamba TAKUKURU wasikamate na kupeleleza na kupeleka wao mahakamani. Lazima ipatikane mtu anayesema peleka au usipeleke. Lakini polisi wanakamata, wanapeleleza, wanapeleka mahakamani. Lakini checks and balance ni kwamba wewe unaishtaki usitoe hukumu. TAKUKURU wakishitaki, anayetoa hukumu you are guilty of an offense au hapana, sio TAKUKURU, yuko mtu anayekaa pale kusikiliza. Sasa kama ulivyosema mwenyekiti, mjadala huu nafikiri hata mpaka bunge la katiba ulikuwa mgumu sana. Kwa hiyo mimi nasema, mimi naomba niachie hapo. Wataalamu waliobobea katika hili wanapatikana Wizara ya Sheria, nitawaomba siku yao ni kesho kutwa. Basi wao pengine tukiwaomba wanaweza wakatufafanulia zaidi. Ndugu yangu Msigwa ametoka, yupo? Ndugu yangu Msigwa, magereza hakuna utawala bora. Sasa mimi nataka niseme hivi. Dhana ya utawala bora kama mlivyosema, vyombo nchi hii vinavyoshughulika na utawala bora si vyote vipo kwangu. CAG ni utawala bora, polisi utawala bora, TC ni utawala bora, mamlaka ya manunuzi ni utawala bora, yani bunge ni utawala bora. Ili neno utawala bora linakumbatia mambo, kila jambo linalofanywa ili nchi yetu itawaliwe kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni ni utawala bora. Kwa hivyo sasa mimi katika shughuli zangu za mgawanyo wa kazi siingii magerezani, huko ni wizara nyingine, ni chombo kingine. Lakini basi ndugu yangu Msigwa ameeleza mambo aliyoyaona huko. Basi unajua Waingereza bana, Waingereza lugha yao wanaipenda kweli. Mtu aliyewahi kufungwa Waingereza wanamuita prison graduate, yani amehitimu, amehitimu. Sasa Msigwa ukiongelea anaambia sio prison graduate wa siku mbili. Umeona hapa ameeleza siku zimekuwa nyingi kuliko watu wanavyodhani. Ndugu yangu Mzava, nakushukuru sana. Wewe ni mwanasheria, nimekusikia ulivyochambua, umeeleza vizuri mambo ya TASAF yanajirudia, tume ya maadili. Mheshimiwa Spika, nataka niwe na nidhamu, nisizidishe muda ulionipa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, baada ya ufafanuzi huo, ninaomba kutoa hoja.
Hoja imetolewa na imeungwa mkono. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi Captain mstaafu George Huruma Mkuchika